Al-ibadatu fi lugha, neno ibada katika lugha nini maana yake? Sio katika sheria, ni katika lugha tu ya kawaida, katika lugha tu ya Kiarabu ya kawaida. Al-ibadatu fi lugha, neno ibada katika lugha, adhillu wal-khudu', ni udhalilifu na unyenyekevu. Ndiyo maana ya neno ibada katika lugha tu ya kawaida. Adhillu wal-khudu', ni udhalili na unyenyekevu. Yuqalu, huwa inasemwa katika lugha ya Kiarabu, ba'irun mu'abbadun, ba'irun mu'abbad, ngamia mnyenyekevu. Ai mudhallal, yani ngamia mwenye kudhalilishwa, mtiifu, mnyenyekevu. Wa tariqu mu'abbad, pia inasemwa katika lugha ya Kiarabu wa tariqun mu'abbad, njia nyenyekevu, barabara, njia ni nyenyekevu, watu wanaikanyaga inatii, imenyenyekea. Idha kana mudhallalan, itakapokuwa ile njia ni yenye kudhalilishwa. Qad wati'athu alaqdamu, miguu imeikanyaga ile njia. Kwa hiyo watu wanatembea na haifanyi chochote, ni dhalili yenye kunyenyekea. Hii ndiyo neno ibada katika upande wa lugha. Wa shar'an, na kisheria. Sasa panaposema ibada kisheria ni nini? Kidini sasa, si katika lugha. Hiya ismun jami'un, neno al-ibada hilo ni jina lenye kukusanya likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yarda, ni jina lenye kukusanya kila ambacho anakipenda Allah na anakiridhia. Min al-aqwali, kuanzia kauli mbalimbali, wal a'mali, na matendo mbalimbali, adh-dhahira, ya wazi wazi, wal batina, na ya ndani, yani ya siri. Hiyo ndio neno ibada kisheria. Taarifu hiyo ni taarifu ya Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Wa shar'an, kisheria, pakisemwa ibada nini maana yake? Sheria inakusudia nini? Ismun jami'un ni jina, ismun jami'un ni jina lenye kukusanya likulli ma yuhibbuhu Allahu, kila ambacho anakipenda Allah, wa yardahu, na anakiridhia. Utajuaje kwamba anakipenda Allah subhanahu wa ta'ala na anakiridhia kile ambacho amekipenda Allah subhanahu wa ta'ala, na kile ambacho amekiridhia ni kile ambacho amekiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kile ambacho amekiamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio nasema baadhi ya ahlul ilmi katika taarifu hii, fihi dalalatu dhamniya, fihi Dalalatu dhimniya, ndani yake kuna dalalatu dhimniya, dalili ambayo iko ndani kile ambacho anakipenda Allah na nani na mtume wake, kile ambacho amekiamrisha Allah na amekiamrisha mtume wake, japo mtume hajatajwa hapo, lakini ni dalalatu dhimniya. Kwa hiyo ibada kisheria ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah. Ismun jami'un ni jina lenye kukusanya likulli ma yuhibbuhu Allah, kila ambacho anakipenda Allah, wayardahu, na anakiridhia, min alaqwali, kuanzia maneno, tasbihi mbalimbali hizo, adhkari mbalimbali hizo, wal a'mali, na matendo mbalimbali kama sala na mengineyo mbalimbali, adh-dhahira, kauli mbalimbali na matendo mbalimbali ya wazi wazi kila mmoja anayaona, walbatina, na ya siri ya ndani. Hiyo ndo maana ya ibada katika sheria.